Miongoni mwa mambo ambayo hayajaamrishwa, wallahi wa billahi wa tallah, ni kusimama Waislamu tukamsomea mtume wa Allah maulid. Huwezi kukuta kipengele chochote cha kuweza kuyatetea maulid. Tunafahamu sisi kumfurahikia mtume sallallahu alayhi wasallam ni jambo la ibada ambalo limefundishwa katika Uislamu. Kumsifu mtume sallallahu alayhi wasallam ni jambo la kiibada ambalo tumefundishwa. Lakini usije na ujanja kwamba tunafahamu sisi kuna sunna ambazo ni muqayyada na kuna sunna ambazo ni mutlaqa, halafu ukachukua sunna mutlaqa ukaileta ukaifananisha na kumsherehekea mtume sallallahu alayhi wasallam, ukaweka mifumo ambayo ndani yake unatarajia thawabu na ukatoa ushahidi wa Qur'ani na sunna za mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye jambo ambalo hakuna sababu ya wewe kulifanya. Allah azza wa jalla anasema katika Suratul A'raf, Allah subhanahu wa ta'ala anasema alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya, wale wenye kumfuata mtume an-nabiyya al-ummiyya, mtume wa kimaumbile, alladhi yajidunahu maktuban indahum fi at-taurati wal-injil, ambaye wanamkuta kaandikwa jina lake na habari zake na sifa zake katika kitabu cha Taurati na Injili. Ya'muruhum bil ma'rufi wa yanhahum 'anil munkari, mtume huyu kazi yake anawaamrisha watu mema na anawakataza mabaya. Wayuhillu lahum at-tayyibat, na anawahalalishia mambo mazuri mazuri. Wayuharrimu alaihim al-khaba'itha, na anawaharamishia na kuwakataza mambo machafu. Wayadau anhum israhum, na anawaondolea yale mazito yaliyokuwa yakiwathakili. Wal aghlal allati kanat alaihim, na yale mapingu na mambo mazito yaliyokuwa ya kudhidi yao yanawatesa yanawahangaisha. Falladhina amanu bihi, basi wale watu wenye kumwamini mtume huyu, waazzaruhu, na wakamuheshimu, wakamthamini, wakamtii kwa kufuata mafundisho yake na kuheshimu amri zake, waazzaruhu wanasaruhu, na wakamnusuru, wattabau nura alladhi, na wakaifata nuru ambayo unzila ma'ahu, imeteremshwa pamoja naye, nuru ya Qur'ani na nuru ya Sunna. Ulaika humul muflihun, hawa ndio wenye kufaulu. Ndugu zangu Waislamu, Allah azza wa jalla ameyafungamanisha mambo au kitendo cha kufaulu na kumfuata na kumtii mtume sallallahu alayhi wasallam. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullaha li wa lakum.